بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, bado tuko kwenye Suratul Baqara, tumefika kwenye aya ya 49. Tutasoma aya ya 49 leo na aya ya 50 inshallah. Ndipo ambapo kuna kisa cha Musa tutakianza leo. Tumebakiza mausiku madogo takriban mausiku manne eh, na hichi kisa cha Musa itakuwa ni vyema tusikiachie njiani. Allah tuwafikishe. Eh, huko nyuma tulikuwa tumesoma kauli ya Allah, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ogopeni siku ambayo nafsi haitolipa nafsi yeyote kitu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ogopeni siku ambayo nafsi yako itamsaidia mwenzako chochote. Wala yukbalu minha shafaa, wala hautokubaliwa uponyo wako. Na bado qiraa cha Ibn Kathir na Abu Amr, wala tuqbalu minhum shafaa, badili wala yuqbalu minha shafaa, wala tuqbalu minha shafaa, wala tuqbalu minha shafaa, wakatau ya kike kwa sababu shafaa iko mkike, lakini wengi walisoma wakaweka ya kama jinsi ilivyo kisomo chetu, wala yuqbalu minha shafaa kwenye uume. Hiyo ni faida na sababu nuzul ya hii aya. Haya ni mambo ambayo tulikuwa tumeacha nyuma. Qurtubi anasema wakana sababu hadhihi alaya fima dhukiru anna bani israila qalu, mpaka Allah ashushe hii aya kuambia wana wa Israeli, ogopeni siku ambayo nafsi haitolipa lolote, nafsi yoyote itakusaidia isipokuwa hiyo siku utanufaishwa na mali yako, utanufaishwa na amali zako. Inasema kwamba wana wa Israeli wamejigambaga wakasema, nahnu abnau llahi wa ahibauhu wa abnau anbiyaihi wa sayashfau lana abauna. Unajua Allah amewakumbusha neema zao kabla kuna mitume wengi, ya bani Israil udhkuru ni'mata llahi alaykum, ya bani Israil udhkuru ni'mata llahi alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, kumbukeni neema za Allah kwenu. Ukasema kama katika neema za Allah kwao ndio watu kuna mitume wengi kuliko makabila yote. Sasa mtume akawa akiwatolea mawaidha wakati wake, Mayahudi alikutana nao Madina, wakawa wanatoa hoja kwamba sisi ni watoto wa Allah, ni vipenzi wa Allah, kwa sababu Allah ameweka mitume wengi kwetu, hakuna kabila lolote na mitume wengi kama kwetu. Kisha sisi ni watoto wa mitume wengi tu, hata tukiyakanyaga, siku ya Kiyama baba zetu watatusaidia. Baba yako hatakuona unaingia motoni, mtoto wako atakusaidia, na yeye ni mtu wa peponi, atakuwa uponyo. Na kwenye Qur'ani Allah anasema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, pindi baragumu litapulizwa hakuna mambo ya udugu tena. Udugu, kusaidiana udugu yanakwisha. Katika suratu Almuminun Allah anasema haya maneno. Kwa hiyo ndio Allah akawapiga kipondo. Mawaidha ni vipondo, Shekh. Mawaidha ni kugusa ya watu ili uache, kiumia uache, so unaumia unaweka bifu, unaweka yani hautaki kusikia. Allah akawapiga vipondo pale pale Madina, akaambia wattaqu yauma, ogopeni siku jamani, nyinyi wana Israeli Wayahudi. E Muhammad, waambie sallallahu alaihi wasallam, hiyo siku hiyo nafsi ya baba yako itakusaidia chochote Shekh. Kama baba yako amekuwa ni shehe, ni yeye, ushehe wake hautakusaidia wewe. Kila mtu amali zake ndio zitamsaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata utume aliwaita ndugu zake ndio akawaanzia wa andhir ashirataka alaqrabun katika suratu Shuara. Allah anaambia anza kuwaonya watu wako. Aliwaita ndugu zake, akamwita shangazi yake Swafia, akaambia la ughni anki min Allahi shay'a, Swafia, sintakusaidia siku ya kiyama lolote. Akamwita binti yake Fatima, akaambia sintakusaidia siku ya kiyama na lolote. Akamwita Al-Abbas ami yake, sintokusaidia siku ya kiyama lolote. Kila mtu apambane upande wake. Kwa hiyo usitegemei sala za mme wako ndio zitakusaidia wewe, na wewe sali Sheikh. Usitegemei ibada za mtoto wako ndio zitakusaidia na wewe. Na mpaka uponyo siku ya kiyama, bila shaka huyo uponyo upo. Tushazungumza jana uponyo, hatukuzungumzia tu kwa uzuri zaidi kwamba ni kina nani wanafanya uponyo, malaika wako na uponyo wao. Tumegusa pia, tumegusa kidogo. Mitume wako na uponyo. Mtume swalla salam anasema mimi uponyo wangu ni watu walikuwa wanafanya masemo makubwa makubwa, wamekufa bila kutubia katika umati wao. Wako uponyo mashahidi, Sheikh, mtu alikufa ni shahidi, iko na ofa yake ya kwenda kuwaponya na wataka. Wako uponyo wa watu wema katika familia yenu, mmekuwa na mtu ambaye ni mcha Mungu na kujueni, atakutoeni motoni kwa sharti ipi? Muislamu si mshirikina. Kwa mshirikina hakuna mtu atakuwa na uwezo wa kutoa motoni wala kwendo hii aya. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay, ai nafsu almushrika, nafsi ya kishirikina haitosaidiwa lolote. Faalamahum Allahu taala an yaumi alqiyama annahu la tuqbalu fihi shafaat wala yu'khadhu fihi fidya. Ndo Allah akashusha hii aya, Mtume alikuwasomewa Bani Israil Wayahudi pale Madina kwamba hayo madai yao na hizo hoja zao hazitowafaidisha lolote. Wa innama khassa ash-shafaa walfidya wanasr bidhikr liannaha hiya almaani allati i'tadaha banu adam fi dunya. Kisha Allah tabaraka wataala akazungumzia uponyo na fidia na kunusuru na kutajwa katika hii aya, kwa sababu ndio vitu ambavyo binadamu tunatumiaga katika kusaidiana. Nenda kamponye fulani kwa fulani, kamtolee fidia ya ushamsaidia, ushamnusuru, ushamtaja kwa wakubwa. Ndio Allah akataja haya kama siku ya kiyama hayapo, wa ila mtu atakajifikiria sasa siku ya kiyama hiyo fidia mtu ataitoa wapi? Ni kwa sababu ndio mambo ambayo yanatumika duniani. Fa inna alwaqia fi shidda la yatakhallas illa an yushfaa lahu au yunsar au yuqtada. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaripia sana na kutukumbusha habari za siku ya Kiyama.
Akasema, man kanat indahu mazlama au man kanat indahu madhlima li akhihi min irdihi au shay'un falyatahallaluhu minhu alyawm qabla an la yakuna dinaran wala dirhama. Yani maneno mazito Sheikh. Mtume swalla sallam anasema mtu yoyote ambaye kuna dhulma fulani unayo ya ndugu yako, labda heshima yake, uliwahi kukaa ukamsemea uongo, ule uongo ukamfikia akakasirika, au jambo lolote, yani pesa yake labda umechukuaga hujamlipa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fanya gisi yote umalizane naye hapa duniani kwanza, kabla haijakuja siku ambayo pesa yako haitahitajika. In kana lahu amalun salih ukhidha minhu biqadri madhlimatihi, ikiwa kwamba utakuwa na vitendo vizuri vitachukuliwa kadiri ya jinsi ulivyomzuri. Wa in lam yakun lahu hasanat ukhidha min sayiati sahibihi fahumila alayhi, na ikiwa kama utakuwa hauna vitendo vizuri, yale madhambi ya ndugu yako yatachukuliwa, utabebeshwa wewe. Kharajahu al-Bukhari, andika Bukhari. Bali ipo hadithi sahihi tena inasema yuqadu lishati aljamaa min ashati alqarna au kama qala alayhi salatu wassalam, bali na kondoo yenye mapembe hiyo siku ya Kiyama italetwa, italipizwa kisasi kwenye kondoo isiyokuwa na mapembe ilipigwa. Yaani kondoo ya mapembe iliwahi kumpiga mwenzake na mapembe duniani, siku ya Kiyama italetwa zote mbili, na ile yenye haina mapembe itawekwa mapembe, mpige na wewe. Hii hadithi watu wa lojiki hawaikubali, wanasema eti sasa mbona minyama haikukalifishwa duniani? Ni wanadamu na majini. Watu wa sharh hadithi wakwambia ni mubalagha, Allah anataka kukazia kwa sisi ambao tumekalifishwa, ikiwa kama minyama hii italipizana vipi sisi? Wanakwambia mwenzako amekasirika, alisikia yale maneno ulimsema, unasema pote ile ambalo atajichu eh, shekhe, nenda kamwombe msamaha kama hajamfikia sawa, hapo unaweza ukatubia peke yako, na pale umemtapakasa vibaya, uende kukosoa bwana, jamani, mimi kweli nimesema mwenzangu vibaya, lakini sio kweli, au mimi mwanadamu nimekosea. Lakini maneno yakishamfikia inabidi umuombe msamaha, au kama ni pesa yake inabidi umrudishie. Na ile hadithi ya al-muflis, hadithi al-muflis mashuhur katika ilmu ya Mtume aliwahi kuuliza maswahaba, atadruna mal muflis, mnamjua aliyefilisika? Wakasema sio mjua, ni mtu mwenye kuwa na pesa yake ikaisha. Almuflis man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu ambaye hana pesa tena, hana lolote, alifulia. Mtume akaambia almuflisu, aliyefilisika ukweli ni yule atakuja siku ya Kiyama amesali na ameswaumu pia na ametoa zaka, lakini sasa anakuja amemtetaga mtu fulani akamsema vibaya, akaja tena pia akamsengenya mwingine, akampiga mwingine, akamnyang'anya mwingine, akamua mwingine. Siku ya Kiyama atakuja hawa watu watawalipa kwenye thawabu zao, kwenye thawabu zake au madhambi yake, madhambi yao abebeshwe yeye. Kwa hiyo habari sio nyepesi watu wa Uislamu.
Tumalizane hapa hapa, Shekh. Simsikilii mtu haya uliyemkosea, mtafute, usingoje yeye ndio akutafute. Kuna watu kuna balaa, anamkosea mtu na anataka ndoa aanzo, kana kwamba ni kukudiki, inaanzoga yenyewe haijaanza. Kwa hiyo hii ni faida kama tatu nilikuwa tumeziacha kutokana na muda jana, tuzigusie kidogo. Tusomee aya mbili za leo ya Ustadhi Yahya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Naam, asante. Allah anasema idh najainakum min ali firauna yasumunakum sua aladhab, yani maanake khitabu ingaliki kwa wana wa Israeli, khitabu ingaliki kwa wana wa Israeli. Nakumbuka Allah alipokuokoeni min ali firaun, na watu wa Firauni, yasumunakum sua aladhab, alikudumisheni kwenye adhabu. Hii katika tafsiri ya yasumunakum, alikudumisheni kwenye adhabu. Wana wa Israeli wamedumu kwenye adhabu kwa Firauni. Hakutosheka na hayo, akaongeza yudhabihuna abnaakum, akafikia hatua akawa na wachinja na watoto wa kiume wa wana wa Israeli, wayastahyuna nisaakum, na kuwaacha wanawake hai. Wa fi dhalikum balaun min rabbikum adhim. Allah anasema yote ni mtihani kwenu, tena mkubwa. Wana Israeli ni mtihani. Hiyo ni maana hii aya. Na aya kufuatia wa idh faraqna bikum albahr, yani kana kwamba Allah anaanzia kisa mwisho, ndipo nikafarikisha kwa sababu yenu bahari, nikaipasua bahari, faanjainakum, nikakuokoeni nyinyi, wa aghraqna ala firaun, nikaihilikisha watu wa Firaun, wa antum tanzurun, na nyinyi mnajionea kwa macho. Vipi wanaona kwa macho vipi? Na wenyewe washaenda eh, kwenye nchi kavu nyingine. Hilo swali na mengine ndio tunaikalia kwenye kikao chetu cha leo. Kuna faida kadhaa nimezikusanya kwenye vitabu tofauti ili tufahamu hizi aya mbili. Faida ya kwanza, haya maneno Mtume ndiye anaambiliwa ambiwa Wayahudi. Mtume aambiwa Wayahudi, Allah alikuokoa Firauni. Kwani hao Wayahudi walikuwa wakati wa Mtume walikuokolewa na Firauni? Ah, waliokolewa na Firauni wakati wa Musa. Vipi Mtume alikuwazungumzisha hawa wa Madina? Na miongoni mwao palikuwepo hata Waarabu Waislamu. Qurtubi anasema wal khitabu lilmawjudina walmuradu man salafa min alaba. Haya mazungumzo Mtume anazungumzia wenye wako, lakini anakusudia kuwakumbusha neema ya wazazi wao, kwa sababu neema ya mzazi wako ni neema yako wewe. Kama angekuja ungezaliwa. Kama kisi kwenye aya nyingine Allah anasema inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, ikiwa tuambia sisi wanadamu eti wakati maji yamekuwa mengi, maji ya wakati wa Nuh, Allah anasema nikakubebeni, anatuambia sisi ndio akatubeba sisi kwenye mtume. Kwani sisi tumekuwa wakati wa Nuh? Hatukuwa. Ni kwa sababu Allah anasema kwenye aya nyingine, dhurriyata man hamalna ma'ana, unaona nyinyi sisi hapa Ni watoto wa wale ambao waliokoka kwenye safina ya Nuh. Subhanallah, ona huyu wingi wetu, kumbe sisi wote tumetoka katika ukoo wa wale watu ambao walikuwa kwenye safina ya Nuh, inasemekana kama watu 80. Maanake wale wengine wasingehiliki, watu wangekuwa ni wangapi? Wangekuwa ni wengi kiasi gani duniani? Kumbe sio tuko ndugu, lakini bifu za bure, unamkataa huyu sio ndugu yako. Kwa hiyo hiyo ndio sababu, lianna najata alaba kanat sababan linajati haulai almawjudin, anasema Qurtubi, kwa sababu wakiokolewa wazazi wako ni sababu ya wewe kuokolewa na kupatikana duniani. Kwa hiyo mtu akimsaidia mzazi wako mpende na mlipe kheri, na ndio maana hata katika kuwafanyia wema wazazi wako baada ya kufa ni kuendelea unawasiliana na ndugu zao ambao ni ndugu zako wewe na marafiki zao, kwa sababu akishakufa mzazi unaweza kusema ah, ndugu yenu shashakufa. Mtoto anataka kufikia kusema hivyo, ndugu yenu shakufa. Unafika unatupilia ndugu wa wazazi wako uwatembeleaje, au marafiki wa wazazi wako uwatembeleaje, ni makosa. Faida ya pili, wa idh najainakum min ali firaun, nimekuokoeni na watu wa Firaun, sio Firaun, watu wa Firaun. Kuna kafaida hapa kwenye ali, alu Firaun qaumuhu wa atba'uhu wa ahlu dinihi. Malengo hapa ni watu wake na wafuasi wake na wafuasi wa dini yake. Dini yake gani? Dini yake ya kusema kama hii ni Mungu wenye wanakuwa na mwabudu. Kadhalik alu rasul sallam man huwa ala dinihi wa millatihi fi asrihi wa sairi al-a'sar. Wakisema alu Muhammad wanakuwa kusudia watu wafuasi wake. Kwa hiyo wakisema swali ala Muhammad wa alihi wanakusudia msalia Mtume Muhammad sallam na sisi wote tunaingia kwenye ali ambao ni Waislamu. Ndio anaendelea sawa kana nasiban lahu am lam yakun. Wakisema alu rasulillah unakuwa ni mtu kwenye uko kwenye dini yake, uwe unachangia nayo ukoo au hauchangii nayo ukoo. Waman lam yakun ala dinihi wa millatihi falaysa min alihi wala ahlihi, na mtu mwenye hayuko kwenye dini ya Mtume swalla sallam, huyo si katika ali yake na ahli yake. Wa in kana nasibuhu wa in kana nasibahu wa qaribahu, hata ukiwa kweli uhakika wa mambo ni damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Quraish, kama uko kwenye dini yake, wewe si ali yake. Khilafan lirafidha haithu qalat, kinyume na marawafidha wa mashia ndio amesema inna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Fatima, eti ndugu wa mtume na ali ya mtume ni Fatima wal Hasan wal Husain faqat, na Hasan akusema kamuuliza na Ali, mpaka wakasubutu hata kuwatoa wakeze mtume swalla sallam katika ali yake, wakatoa wake wa mtume eti sio ndugu zake. Hii ni kosa shekhe, mke wako ni ndugu yako, ingawa Waswahili wanasema ndugu wa shuka, kama mkujifunika tena ushuka undugu unaisha, lakini mke wako ni ndugu yako, na ndio maana as-sahih wakeze mtume swalla sallam walikuwa hawali sadaka, kwa sababu mtume swalla sallam na familia yake hawali sadaka. Na siku alimuona Hasan angaliki mdogo anaogota tende ya sadaka, alimfinya kwenye mdomo akamwambia, kikh kikh, inna la naakulu sadaqa, tema tema, hatulagi sadaka sisi. Na wakese mtume alikuwa hawali sadaka. Na Mtume akasema eh, alyadu lulya khairu min alyadi assufla, mkono wa juu kila siku ni mzuri kuliko mkono wa chini. Mimi nakumbuka tulipokuwa kwa shekhe wetu Sheikh Labad, Allah mhifadhi, Alikuwa anasema pako zakawati, yani pako zaka. Wanafunzi wenye wanataka zaka waandike majina yao, waandike majina mtupe pale, na wenye walagi sadaka wajiandike walagi sadaka. Nakumbuka wanafunzi wenzetu alikuwa kama kwenye darsa alipitwa, hakuniandika, hakuniandikia jina, wewe ukuwa kwenye darasa nitakuandikiaje? Yaani tunalilia sadaka, na hili linaendelea mpaka leo Waarabu. Unaweza kutana Mwarabu iko vibaya tabari fatiki, lakini hataki kula sadaka, hataki kupewa. Hii ni sharafu, hii ni utukufu, na hii ni dini. Msitaka ni Uarabu, ni dini tuichukue. Kutopenda kupewa pewa ni jambo lizuri, bali sisi tunaomba na tunaonyesha mikono. Hii ni tatizo. Hapa present zawadi, pako tofauti ya sadaka na zawadi. Zawadi ni mtu ambaye mko sawasawa naye kwenye makamu, rafiki, ndugu, mke, mume, baba kwa mtoto, mtoto kwa baba. Hii ni zawadi. Mtu ambaye baina yenu pako mawasiliano fulani, akikupa hiyo sirudishi, ni zawadi. Lakini sadaka ni mtu amjuani, hamna maambatano. Na utatu na mtu njiani akupa pesa, ah, pesa yako sitaki. Kwa Afrika ndio jambo liko hata kama ni ndogo, unasema naziweka hizi, kuna siku nitazihitaji. Allahumma labda upokee kisha uende kwa wengine, sawa. Kwa hiyo hao ni mashia. Wa aghraqna ala firaun, Allah anasema tukailikisha watu wa Firaun, ali ya Firaun, ndugu familia ya Firaun. Na sehemu nyingine Allah akasema adkhilu ala firaun ashadda aladhab, ingieni, waingizeni ali ya Firaun kwenye adhabu kali. Katika sura tu Ghafir, kipindi ambapo Firaun amehiliki, Allah amesema waingie kwenye adhabu kali. Wa yauma taqumu saatu adkhilu ala firaun annaru yuraduna alaiha ghuduwa wa moto Firauni na watu wake wanauingia usiku na mchana, na siku ya Kiyama wataingia kwenye adhabu kali. Huyu moto unaingia usiku na mchana, moto gani? Kwenye Qur'ani Allah anasema hivi, wakati wa Firauni amekufa, akasema hivi, amekufa anaingia kwenye moto usiku na mchana, na siku ya Kiyama ataingia kwenye adhabu kali. Huyu moto wa kwanza ni moto gani? Kaburini, barzakh. Ay ala dini, ali ya Firaun ikahilikishwa nani? Idh lam yakun lahu ibn, anasema Qurtubi, Firauni alikuwa hana mtoto, hakujaliwaga mtoto hata mmoja, wala bint wala bint wala ab wala Firauni hakuwaga na mzazi wake, yani alikuwa kiongozi washa kufa, wala ammi wala hakuwa na ammi wala akh, alikuwaga hana kaka, wala asaba, alikuwa hana ndugu hata mmoja katika ndugu kwa upande wa baba alikuwa hana. Bali wapiga visa wanakwambia Firaun, tutachukua hapa kwa Qurtubi amezungumza, asili yake ni mtu kutokea Irani, ndio asili ya Firaun. Tutaichukua kwa uzuri. Aliingiaga Misri kama mkuyakuya, akataka awachunguze hao watu ni wakorofi, ni wakaidi, ni wagararizi, wanaweza wakatawaliwa, wanaweza wakapelekwa, ni mang'ombe, ni makondoo. Ukiwaambia ah, naam, ukiwapeleka kwenye maji wanaingia, au ni watu ambao kuwatawala ni kugumu. Eti akaweka kamba asubuhi kwenye barabara, kafunika barabara, barieri, akajificha, akaona Anataka kuwasoma watu. Alikuwa ni takidi, alikuwa iko na akili sana, anataka ajue hao watu nitawatawala au sitawatawala. Watu walipotoka kazi, wanatoka asubuhi, wanaamka waende makazini, hakuna mtu hata mmoja alikata ile kamba. Wengine wakaipita chini, wengine wakairuka, wengine wakapita pembeni, wakasema ah, jamani wapumbavu hawa. Kawaida mtu nani atokee kama tusuwezi kata kamba, lakini wote wakaiogopa ile kamba, ah, hao nitawapeleka. Kwa Firauni sasa akaanza mikakati yake ya kuwa mfalme pale, lakini tutamrudia Firauni. Kuna masala kwanza ya kielimu, anasema waliannahu la khilafa anna man laysa bimuminin wala muwahid fa innahu laysa min ali Muhammad wa in kana qariban lahu, eti hakuna khilaf, la khilaf anna man laysa bimuminin, mtu ambaye si mwaminifu na si mwana tauhidi hawezi akawa katika ali ya Mtume swalla sallam, na hata ukiwa ndugu wa Mtume. Waliajli hadha yuqalu in aba lahabi wa aba jahlin laysa min alihi wala min ahlihi. Ndio maana wanasema Abu Lahab si ndugu yake ya Mtume, ingawa ni ami yake. Yeye na baba yake na Mtume ni mkubwa na mdogo Abu Lahab, lakini hakuna mtu atakwambia kama ni ndugu wa Mtume. Atakwambia tu ni babake mdogo, babake mkubwa. Wa in kana bainahuma wa baina nabii qarab, ingawa iko na udugu, lakini sio ndugu yake. Na Abu Jahal hivyo hivyo iko na udugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa yeye ni wa mbali kidogo, lakini Mquraish, kwa sababu Waquraishi wote wanakutania kwa babu katika babu zao. Waliajli hadha qala Allah ta'ala fi ibn Nuh, ndio maana Allah akamkaripia Nuh vikali sana. Aya tumesoma jana, alipohilikisha familia ya Nuh Allah na maji, Nuh alimlaumu Allah, akaambia Allah, mbona unamhilikisha mtoto wangu na hii ni familia yangu? Allah amejibu aje, innahu laysa min ahlika, huyo sio familia yako huyo, innahu amalun ghairu salih, ni mwovu. Hii aya inaonyesha kwamba ali yako ni watu ambao ni wema, yani maanake ali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu wote walimkubali, wanafuata dini yake. Kwa hiyo akimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaweka na wewe humo, hiyo ni qaul. Waqalat taifa, lakini kuna kundi lingine limekataa hiyo kauli, ni masala kuna khilafu, wakasema alu Muhammad azwajuhu wa dhurriyatuhu khassa. Familia ya Muhammad ni wake zake na watoto zake tu. Ushahidi, Mtume alimuuliza swalla sallam, tutakusaidia aje? Akasema kulu, mkitaka kunisalia, na hii ni katika matamisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Al-Albani ametukusanyia nayo, Allah mrehemu, kwenye kitabu chake Aslu Sifatu Salat, matamisha kumsalia Mtume yako mengi. Miongoni mwayo Mtume akasema, nikisalia semeni hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. E Allah, msalie Mtume Muhammad, msalie Muhammad na wake zake na watoto zake kama gisi ulivyosalia ali ya Ibrahim. Yani maana yake ali ya Ibrahim ni kina nani hapa?
Watoke
Daudi. E Allah, msalie Muhammad na wake zake na watoto zake kama gisi ulivyosalia ali ya Ibrahim.
wake
Ali ya Ibrahim ni kina nani hapa?
Ismail wake na
Wake na watoto, wake na watoto. Kwani kwa sababu kwa Mtume swalla sallam hakutaja ali, wakataja wake na watoto. Kwa Ibrahimu akataja ali tu, ni dalili kwamba ile ali yani mafamilia, al ahli ni familia, ni wake zake na watoto. Ni kauli ya baadhi. Na wana wa elimu wengine wakasema, yani maana yake masala yako na khilafu kidogo, lakini ni kwamba inawezekana hali yako ikawa ni watu ambao wanafuata mila yako na wanafuata mwenendo wako, kwa sababu ya aya iko waziwazi, Allah alimkatalia Nuh kwamba huyu ni mtoto wako, lakini si ali yako. Na hapa wa aghraqna ala firaun, Au tukaihirikisha hali ya Firaun. Baadhi ya watu wanasema katika tafsiri kwamba inawezekana ni watu wa mji wake, yani watu wachangia kabila ni moja. Pale Masri pako kabila mpaka leo ipo Kibt. Ile Kibt ndio kabila Firaun ameingia ndani, ilikuwa kinyume chake ilikuwa ni wana wa Israeli. Wale kabila mbili ziko na magomvi, walipigania uongozi miaka mingi. Hiyo ni katika faida. Tumrudilie Firaun. Firaun ni nani? Maana kwenye Qur'an ametajwa sana. Qila innahu ismu dhalika almalik biainihi, wako khilafu. Kuna baadhi ya ulama wanasema Firaun ndo jina lake yeye, alikuwa anaitwa Firaun. Baadhi ya ulama wanasema hivyo, jina lake yeye alikuwa anaitwa Firaun. Waqila innahu ismu kulli malikin min muluki al-amaliqa, lakini kauli nyingine anasema hapana, hili ni jina la kila mfalme katika wafalme wa Masri baada ya Yusuf taban. Wakati wa Yusuf alikuwa anaitwaje? Nakumbuka Azizi ni kamanda jeshi yule Aflatun kama hiyo, lakini wakati wa Musa na kabla yake kwa miaka midogo, sababu kuna kauli nasema Firauni huyo alikuwa ni mfalme wa nne takriban au tatu, maanake babu zake wamemtangulia, na wengine wanasema hapana, yeye ndo alianzaga kuchukua Misri, sio mtu wa Misri asili yake. Mfano, wafalme wa zamani walikuwa na majina tofauti kutokana na nchi tofauti. Qurtubi akasema baadhi na Ibn Kathir akamalizia. Mfano wafalme wa Furs Irani walikuwa wanaitwa Kisra. Wafalme wa Roma walikuwa wanaitwa Kaisar. Wafalme wa Afrika Ethiopia walikuwa wanaitwa aje? Najashi. Najashi. Na akaendelea huku Ibn Kathir akasema na wafalme wa Yaman walikuwa wanaitwa Tubba kwenye Qur'an au Mutubba. Na wafalme wa Hindia walikuwa wanaitwa zamani Bitlyumus, wafalme wa Hindia hao. Kwa hiyo hili ni jina la ufalme kama vile wanasemaga Ali Saud, Ali Saud ni jina la ufalme wa Saudia. Sasa Firauni alikuwa anaitwa nani? Wakatofautiana, kwa sababu ikiwa ni Firauni ni jina la ufalme wake, kuna jina lake sasa yeye wakasema anaitwa Qabus, ndio jina lake la original. Mfalme wa Oman anaitwa Qabus. Eh,
Ndio ambaye kabisa.
shakufa eh. Eh, na wengine wakasema alikuwa anaitwa Walid ibn Mus'ab ibn Rayyan, na ni yani kunia yake ni Baba Murra, Abu Murra. Murra ni uchungu, na ni kweli ni mchungu. Min Bani Amliq, familia yake inaitwa Amliq. Babu yao anaitwa Laudh, mtoto wa Irm, mtoto wa Sam, Sam ibn Nuh. Huyu Sam ndo baba wa Waarabu na ndo pia baba wa Furs. Kwa hiyo ile kabila la Qibt, anasema Qurtubi, kila mtu alikuwa akiwa kiongozi alikuwa anaitwa Firauni. Wa kana farisiyan min ahli Istikhar, Min ahli Istakhr, alikuwa ni mtu wa Furs. Firaun alikuwa ni Mwirani, ndo asili ya Firaun. Na kwa kweli Wairani tangia zamani, ukichunguza ni watu walikuwa wana ubabe, wana ukorofi, eh? Walikuwa na akili, wana akili ashani, wakorofi, wana roho ngumu, mpaka hata Mtume swalla salam alipokuwa akituma barua zake kwa wafalme waita kwenye dini ya Allah tabaraka wataala, mfalme wa Roma mzungu aliisoma ile barua akasema, nitafutieni watu wanaomjua huyu mtu niwaulize kuhusu yeye. Akaihifadhi ile barua. Lakini mfalme wa Iran walipomletea barua kifaa chana chana. Yule kijumbe wa Mtume swalla salam alienda Iran, aliporudi kwa Mtume swalla salam, na yule alienda Sham kwa mfalme wa wazungu, Mtume akawauliza, akamwambia yule wa Shamu wazungu, akamwambia Mtume swalla salam, nimempa ile barua yako, akaibusu akaiheshimu ule mzungu. Ule wa Iran akasema nimempa kachanachana. Mtume akasema ama huyu wa Irani mazaka Allahu mulkahu, ameichana na Allah atachana ufalme wake na utawala wake. Na ama huyu wa Roma aliibusu akaihifadhi, Allah atawahifadhi wazungu maadamu hiyo barua ingaliki. Na hii katika dalili ya kwamba mtume alikuwa ni mtume haka na alikuwa anazungumza maneno ya wahi fi'lan, hivyo kisa alivyosema Mtume swalla salam, Irani haikupita muda isipokuwa mdogo, ufalme wao ukachanika, kauchana Umar bin Khattab. Lakini wazungu hawakuwahi kuchanika, waliwafukuza tu Sham, lakini wakaendelea na itai yao. Na wazungu kwa kupenda shifre, kwa kupenda kuwekaweka vitu, wakawa wanarithishana, wanajua kama ile barua ya mtume ni baraka. Ikawa akifa mtu anamwachia mtoto wake, mfalme akifa anamwachia mtoto, anamwambia hii kusema ufalme wako uendelee, ihifadhi hii barua. Ametaja hiyo Ibn Hajar kwenye Fathul Bari. Mpaka miaka mingi sana wameendelea wanahifadhi ile barua ya Mtume swalla salam, miaka takriban 700 imepita. Kwenye kwetu sisi Waislamu vile vitabu vimeandikwa vya hadithi wameshavikopie ile khat na mwandiko wakati wa Mtume hauko tena. Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume, alikuwa anaandika hadithi za Mtume kwa mkono wake. Abdullah bin Amr bin As alikuwa anaandika hadithi za Mtume kwa mkono wake, yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuandika, wanaandika hadithi. Ali alikuwa na hadithi baadhi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia watu mwandikieni, uktubu li Abisha. Huyu Abisha ni mtu alitokea Yemen, alikuja akasikia khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwisho ya Laidi, naam, ya Laidi Hija, akaifurahia sana, akaambia Mtume niandikie khutba. Mtume akamwambia muandikieni, kwa sababu Mtume hajui kuandika. Kwa hiyo zilikuwa hadithi nyingi zimeandikwa. Mtu anakuja leo, sijui alitokea wapi, akamwambia mimi sikubali hadithi kwa sababu hazikuandika wakati wa Mtume. Wewe hujui shekh. Tatizo ambalo limetokea tu ni kwa sababu sisi Waislamu hatuna kile kitu cha kuchunga malafu madokima. Ikawa wanakuja mwanafunzi wa Jabir akakopie ya hadithi za Mtume za Jabir ameandika hivyo hivyo, mwanafunzi wa Abdullah bin Amr wakaenda na kopie, manake kile kitabu kinakuwa kinaoza, kinachanika, kinatupwa, lakini kinakuja kitabu kipya. Ndio kisi hadithi zile mpaka Imam Bukhari akaandika, Imam Malik na kadhalika. Lakini wazungu wenyewe wakahifadhi ile chapa ile na ule mwandiko wakati wa Mtume, ile barua ile ya Mtume aliandikiwa, wakahifadhi vile vile, wakasema hii itaendelea kuchunga ufalme wetu na kupata baraka ufalme wetu maadamu ipo. Na ni ukweli, kila kitu ambacho Mtume aligusa iko na baraka. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiacha maji yake wanapigania maswahaba, Wanayakoga. Mtume akitema mate, maswahaba wanapiga paradi, wanapeleka ile mate, ilikuwa na baraka. Sio mate ya mkutano wa sufi anaenda kwa shehe wake mteme tu mate, mate ya Mtume hasa. Mpaka siku moja Mtume ameenda kulala kwa Ummu Sulaim, na hii hadithi imeleta mgogoro kwenye vitabu vya ilmu. Alikuwa anaenda kulala kwa Ummu Sulaim kailula mara nyingi. Watu wanasema huyu mwanamke si maharimu wa Mtume, alikuwa anaenda aje kulala kwenye chumba chake. Baadhi ya watu wa sharh hadithi wanasema alikuwa ni ndugu yake upande wa mama, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yake alikuwa na ndugu Madina, lakini Ibn Hajar nao huyo alisema kama sio kweli. Mwisho tu akasema labda ni haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia kwenye nyumba ya mwanamke na kulala kailula pasipokuwa mtu. Huyu Umu Sulaim mahalu shahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alilala chumbani kwake, alikuwa pako joto likali, jasho zikamtoka, akawa yuko na anampangusa Mtume jasho, anaziweka kwenye chombo. Mtume akashtuka, akambia Umu Sulaim, unafanya nini? Akasema, nataraji hizi jasho zako hizi zitakuwa ni baraka kwenye familia yetu. Akaambia sadaka. Mtume akamwambia ni kweli. Umu Sulaim akatumia zile jasho za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tiba kwenye familia yake, ikawa ni manufaa kwa watoto zake. Umu Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu unaumwa, unakuja pale na chombo, anaweka zile nywele za Mtume kwenye ile chombo, unakunywa ile maji au unajipaka, ugonjwa unaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyoa hija au umra, anachukua nywele anawapa maswahaba, zichukueni mzihifadhi, zitakusaidieni. Khalid bin Walid alikuwa na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye chapo yake ya vitani, hakuwahi kushindwa katika kupambana hivi moja kwa moja, hajawahi kushindwa. Kwa hiyo hii yote ni baraka kwenye mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno ni mengi sana katika hilo, kinyume na gisi wanapotaka kuzidisha watu wengine na kuleta mambo kama hayo kwa watu wengine wasiokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikubaliki. Almuhimu watukufu wa Islam, huyo ndio Firauni na habari zake ndio hizo. Allah anatuambia alikuwa anawaonjesha na kuwadumisha adhabu wana wa Israeli. Anasema Qurtubi, hiyo ni adhabu gani? Ruya anna Firauna ja'ala bani Israila khadaman wa khawalan wa sannafahum fi a'malihim. Inapokelewa kama Firaun aliwadiriki wana wa Israeli pale Israeli, pale Masri. Waliingia wakati wa nani? Waliingia wakati wa Yusuf. Wana wa Israeli waliingia pale wakati wa Yusuf. Tumesoma leo kisa cha Yusuf. Yusuf alipokuaga na ndugu zake kwenye kisima mpaka akamnunua akafika Masri. Baada ya mudawala ya mzunguko, aliwapaga ndugu zake kaambia, idhhabu bikamisi hadha, chukueni kanzu yangu mwende kwa mzee mpelekeeni hii kanzu mzee, itamsaidia yati basira, itamfanya aone. Sababu mzee aliliaga sana kwa kumkosa Yusuf akawa kipofu, itamfanya aone. Waatuni biahlikum ajma'in, na mwende mlete familia yote waishi hapa. Ndo wakaenda sasa Masri. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ndo amesema ni watu wangapi wameingiaga Yani mzee Yaqub au familia ya Yaqub walikuwa ni watu wangapi kipindi hicho walipoingia Masri? Na wakati huyu wanatoka, waliingia Masri wakati wa Yusuf, na huyu wakati wa Musa ndo wakatoka. Akataja idadi ya wakati walipoingia na akataja idadi ya wakati waliotoka. Hapa kwa Ibn Kathir sioni, ngoja nione kama itakuwa ni Qurtubi ndo alitaja. Na Qurtubi ndio mtu anapendaga visa kama hivyo, dhana ya nguvu itakuwa ni yeye ndo alitaja. Naam, ni yeye baba, ni yeye alhamdulillah, nimepata. Anasema hivi: dakhala Israilu wa huwa Yaqubu alayhi salam Misra fi 76 nafsan min waladihi wa waladi waladihi. Hicho kipindi Yusuf anasema waende kumleta mzazi wake na familia. Alikuja mzee Yakubu ameshazeeka na watu 76. Familia nzima mzee Yakubu ilikuwa ni 76, watoto zake na wajukuu wake. Faanma Allahu adadahum wa baraka fi dhurriyatihi, Allah tabaraka wataala akaendeleza idadi yao na akabarikia. Yani subhanallah, ulama wa Kiislamu wana kama kuwa na watoto wengi ni baraka. Sisi wazungu wanatufundisha kwamba usizai sana, kwa sababu utajinyima uhuru wa kutumika na kuenjoy Ulaya upumzike. Tabban lahu, wale wao ambako Waislamu na wenyewe wanafuata hii mila. Kama huwezi kuelea, mzee Abu Talib alizaaga watoto zake wengi, akawa hana uwezo wa kuwalea. Mwenye alimsaidia kulea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua baadhi ya watoto zake, na Ali akawa mdogo, alimchukua Ali na Hamza akamsaidia aweze kuwalea awape mafunzo. Ni kosa tu kuwazaa na wakimbia, lakini sio tena hauwezi kuwalea tena, huna hela ya kuwalea. Ukishakuwa na presence yako pale ukaishi nao, hata kama utakuwa uko na njaa ukavumilia njaa pamoja, hiyo inakubalika. Tatizo ni wewe unawalea watoto, unawazaa watoto unawatupilia, unakimbia. Hiyo ni dosari. Unajua ni baraka gani Allah aliwapa wakawa watu wangapi wakati wa Musa walitoka, waliingia huu wakati wa Yusuf 76. Unajua walitoka wangapi? Ndio tunamalizia hiyo point, lakini kabla ya kuimalizia hiyo tuguse hii ya kuhusu Firaun jinsi alivyokuwa akiwaonyesha adhabu wana wa Israeli hapo Masri. Ndio Ibn Kathir, Qurtubi kwanza anakwambia alikuwa amewafanya ni watumishi, yaani wao ndio walikuwa ni watumishi. Kama hivi hapa Ulaya wenyewe walifanya kidogo uadilifu, unakuwa na kazi nzuri kutokana na masomo, lakini yeye unakuwa na kazi nzuri huko Mkibti, lakini ukiwa mwana wa Israeli fasimfun yabnun, utakutana wako unatengeneza majumba marusha mapiramidi, wasimfun yaruthuna wa yazraun, na kundi lingine wao ni kulima tu, wenyewe wamekalia mgujo wengine wa Kibti, wasimfun yatakhadamuna, na wengine ni watumishi. Wakana qaumuhu jundan muluka, lakini familia yake ya Firaun na watu wa kabila lake ilikuwa ni ndo majeshi, kwa sababu ili nchi isipotee haki.
na wafalme na mawaziri. Na mtu ambaye ameshakuwa mwana wa Israeli hana nguvu za kufanya kazi, labda ameshakuwa mzee kikongwe au ni mwanamke, kuna kiwango cha pesa fulani anatoa wenyewe, watoi wale wa Kibti. Fadhalika suul adhab. Ndio maana Allah akaambiwa watoto zake, watoto zao pale Madina, wa idh najainakum min ali firauna yasumunakum sual adhab. Hii yasumunakum sual adhab ni hii. Kisha ndio Allah akafanya sema wayudhabihuna kwenye suratu Baqara. Je, pako wao? Hakuna wao. Yudhabihuna abnaakum kwenye suratu Ibrahim tumesoma leo, ndio pako wao na iko na maana. Maana yake ni kwamba yudhabihuna abnaakum, maana yake yani akawa anawachinja watoto zao, yani tofauti na ile adhabu. Yani adhabu ni hiyo ambayo tunahitaji, lakini kuna adhabu nyingine aliwapa ya kuwachinja watoto zao wa kiume na kuwaacha watoto zao wa kike hai. Kisha akashangaa Qurtubi, watoto wa kike wanaitwa wanawake, hawaitwagi hivyo isipokuwa kwa njia ya kujiazima neno. Mtoto mwanamke hawezi kumuita mwanamke kama ngali mdogo, kama ngali ananyonya, hawezi kumuita bwana, huyu mwanamke yuko ananyonya, hawezi kusema hivyo. Utasema mwanamke gani ananyonya kwa mtu mkubwa ananyonya. Binti utakuta binti. Qurtubi akashangaa kwa nini Allah anasema wayastahyuna nisaakum, kwa nini asiseme wayastahyuna banatikum? Anasema waabara anhum bismi nisai bilmaal, yani kwa sababu Firauni aliwachinja kutokamana na jinsi watakavyokuwa, ndio maana akawachinja. Yani aliwachinja watoto kwa nini? Kwa sababu watakuwa wanaume, wakiwa wanaume wanatishia ufalme wake. Akawacha wanawake kwa sababu watakuwa wanawake, hawatatishia ufalme wake. Ndio maana Ibn Kathir akataja, hata Qurtubi akataja sababu ya Firauni kuwachinja. Wa kana Firaunu ala maruya qad raa fi manamihi nara kharajat min baiti lmaqdis faahraqat buyuta Masr. Sababu ya Firauni kuwachinja watoto wa kiume wa wana wa Israeli inasema kwamba aliwahi kuota ndoto kwamba kuna moto unatokea Bait al-Maqdis Palestina huko ukachoma nyumba za Wamasri pale Masri, nyumba za Makibti. Akawatafuta watu wamfasirie ndoto, wakamfasiria anna mauludan min bani Israil yanshau fayakunu kharab mulkihi ala yadayhi. Hiyo ndoto inafasiri kwamba atazaliwa kitoto, kitazaliwa kitoto katika ukoo wa wana wa Israeli kitabomoa ufalme wako, ndo sababu ya ufalme wako kuondoka. Ndio Farao akasema ala, kitoto cha kiume chinja yote kitoto cha kiume, chinjeni wote, ndo sababu hiyo. Kwa hiyo watu wataki kuacha kadunia kao, watu wataki kuacha ufalme wao, watu wataki kuacha uongozi wao. Ndo Allah akasema wa idh faraqna bikum albahra, yani kisa Allah ikianzia mwisho. Ibn Kathir anakuambia hichi kisa kiko vizuri sana kwa uzuri, kwa mpangilio kwenye sura Shuara, lakini sisi alhamdulillah tutachukua hizi aya ndogo ndogo, tutaenda tunakielewa vizuri. Wa idh faraqna bikum albahr, ndo Allah anawakumbusha hayo yote ambayo yalitokea na Firauni. Sasa ndo mimi nikakusaidieni na wasaidia wazazi wenu, bahari nikaifarikisha, nikamuhilikisha watu wa Firauni, na nyinyi mnaona, na nyinyi mnajionea kwa macho yenu. Imekuwa ni ajabu sasa, ilikuwa ni hivi katika aya, ziko aya kama tatu kwenye Qur'an. Salam, aya tatu kwenye Qur'an. Aya ya kwanza Allah anamwambia Musa, aya tuchukue tu moja ambayo iko wazi sana kwenye suratu Ad-Dukhan. Allah anamwambia Musa, nenda usiku wakusanye wana wa Israeli mtoke usiku, yani mkimbie. Qurtubi anasema Musa akajua kama hii safari ni ndefu, itawachosha wana wa Israeli, hawana vipandwa. Akawa aliwaambia kopesheni. Kila mtu alikuwa na rafiki yake katika kabila la Kibti, ankopeshe polii, akopeshe madhahabu, ni halali kwenu, kwa sababu tutakimbia usiku wa leo, mkimbie, itawasaidieni njiani. Wakawa walikopesha, wakawa wameazima na kuazima hata vipandwa si tukawazime azima. So mtu akikuazima ni kitu cha kawaida. Wakaenda wakaazima azima madhahabu, vipandwa, vyakula, msahani na nini. Usiku wakasepa zao kimya. Ndio sasa Firauni akawashtukia, akasema waacheni, hawana watakimbia wapi? Jogoo ikiwika tutawapata. Anakwambia usiku hakuna jogoo iliwikaga Masri nzima. Kisha Allah akawashughulisha, wakafakafa watu wengi hicho kipindi, huu usiku ikabidi waende kuzikazika, wakashughulika kuwafata wana wa Israeli, kwa sababu wangewafuata wangewakamata, hawana gisi ya kukimbia, kwa sababu hawana vipando, lakini ni wengi. Ndio Allah anasema kwenye Qur'an, faatba'uhum mushrikin, walikuja kujishtua asubuhi, ndio wanaenda kuwafata, washafika mbali. Sasa wanaambia Musa tukimbie, wasiji. Cha ajabu wanafika sehemu bahari hakuna njia. Watu wanaambia Musa, ndio Mungu wako anatuambia tuje huku. Kweli huku tutaenda wapi sasa? Wakanat iddatu bani Israil naifan ala 600,000, wanakwambia hicho kipindi wana wa Israeli walikuwa wameshafika watu 600,000. Waliingia wangapi? Sasa 76 wanatoka watu 600,000. Ibn Kathir Qurtubi anakwambia hiyo ni baraka. Na watu wa Firauni wenye waliokimbiza hao watu walikuwa 1,200,000 wanawafuata. Sasa ndio wakafika hapo kwenye hiyo bahari, ndio mtu mmoja akamwambia Musa, sasa hapa ndipo Mungu wako amekuleta, ametuambia tupite hapa. Eh, qala inna ma'iya rabbi sayahdin, siogope, mimi niko pamoja na Mola wangu. Inasema kama ni Yusha bin Nun ndio alifika, anasema acha ni jaribu kupita hivi maji, akadumkia kwenye maji akapiga mbizi akarudi. Musa, kweli tutapita aje hapa? Akaambia Mola ndio ananiambia nije hapa. Mola ndio akamwambia, akarudi tena mara pili mara tatu, akamwambia la, hapa ni pagumu. Inasemekana kwamba Allah kashaambia bahari usiku, Musa akipiga tu fimbo pasuke. Alipofika pale Musa, bahari ilikuwa usiku mzima haitulii, kumbe inakuwa inangoja amri ya Allah ambayo Musa atapiga ile bahari. Basi ndio Musa akawa hapo, na inasemekana kama ilikuwa ni yaumu Ashura. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifika Madina akakutana wanafunga Ashura, akaambia ni siku gani? Siku Musa aliokolewa. Musa akasema, Mtume akasema basi mimi naifunga kwa sababu mimi ni aula kumpata Musa kuliko yeye. Swali letu moja limeisha. Tusimamie hapo darasa la leo. Kisha tunaomba maswali kidogo, inshallah tutaendelea kisa Musa kesho kwenye aya ya 51 na kuteremka inshallah.
Okay.
Kwenye Zoom kuna swali naona kuna mtu ali aliandika, sijui kama kuna swali. Amna, nadhani amna swali. Ndio hivyo bana. Eh, namuona Ibrahimu yupo, Abu Saimin yupo, Aman Baba yupo, Misigaro, Umu Zahara. Sawa, kama kuna hakuna swali tunaweza tukafunga mitambo. Kama kuna swali karibuni. Sawa, inshallah, hamna swali, mko kimya.
Basi tukutane tena kesho. Barakallahu fikum.